Mlafu, tukiwa na moyo wa shukrani kwa Mungu kwa kuzinduliwa kwa parokia hii mpya ya Mlafu. Na hivyo tunajikabidhi kwa Mungu katika adhimisho la misa hii ya leo pamoja na kusimikwa kwa paroko wa parokia hii ya Mlafu. Tunamshukuru sana Mungu kwa neema zake anazotujalia kama kanisa kwamba tuwe na parokia katika maeneo yetu haya ili huduma zetu za kichungaji ziwe karibu na watu. Na hivyo tumshangilie Mungu kwa makofi. Na kwa nafasi hii tumjikabidhi kwa Mungu katika adhimisho hili, na tunamuomba sana Mheshimiwa Padre Msombe, makamu wa askofu, atuongoze katika adhimisho hili la misa takatifu. Baba wa Kanisa.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa
Ufundisha ulimwengu mzima kwa njia ya mahubiri ya Mtakatifu Paulo Mtume. Tunakuomba utujalie sisi tunaoadhimisha leo kuongoka kwake, ili kwa mifano yake tutembee kukuelekea wewe na tuwe mashahidi wa ukweli wako duniani. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, naishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
La kitabu cha Matendo ya Mitume. Sauli alianza kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana. Akamwendea kuhani mkuu akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakiisikia sauti, wasione mtu. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku tatu haoni, hali wala hanywi. Basi palikuwapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika nchi iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angali anaomba, naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitiao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Maana nitamwonyesha yaliyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, Sauli, Sauli, Bwana amenituma, Yesu yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu. Akawa huko siku kadha wa kadha pamoja na wanafunzi walioko Dameski. Mara akamhubiri Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Na wote waliosikia wakashangaa, wakasema, siye huyu aliyewaharibu waliolitia jina hili huko Yerusalemu? Na hapa alikuwa amekuja kwa kusudi hilo, awafunge na kuwapeleka kwa wakuu wa makuhani.
Sauli akazidi kuwa hodari, akawatia fadhaa Wayahudi waliokaa Dameski, akithibitisha ya kwamba huyu ndiye Kristo. Neno la Bwana.
Enyi mataifa yote, sifuni Bwana. Enyi watu wote, muhimidini. Maana fadhili zake kwetu sisi ni kuu, na uaminifu wa Bwana ni wa milele. Kila aaminiye na kubatizwa ataokoka, asema Bwana. Enendeni ulimwenguni mote, mkaihubiri Injili. Enendeni ulimwenguni mote, mkaihubiri Injili.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia. Enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho hushindana na mwili. Kwa maana hizi zinapingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Neno la Bwana.
Yesu alionekana na wale 11 akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Neno la Bwana.
Ndiyo jambo kubwa na tukio kubwa la leo, kumweka rasmi, kumsimika baba paroko wa parokia ya Mlafu. Na hivyo basi, katika hali ya utulivu, nimkaribishe naibu wa askofu ili aweze kuendesha shughuli hii ya leo. Karibu.
Ndugu zangu wapendwa, katika nafasi hii ya adhimisho la misa takatifu tunamsimika rasmi paroko ambaye amewekwa na Mhashamu Baba Askofu ili aweze kufanya kazi kwa niaba yake. Mkumbuke kwamba kanisa letu limegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kanisa la ulimwengu ambalo linaongozwa na Baba Mtakatifu, kanisa la mahali ambalo linaongozwa na Mhashamu Baba Askofu au linaongozwa na maaskofu. Sasa majimbo haya ambayo yanaongozwa na maaskofu wanasaidiwa na maparoko. Kwa hivyo uwepo wa paroko maana yake ni uwepo wa askofu katika parokia husika. Kwa hivi kama mratibu mkuu wa mafundisho ya kanisa juu ya imani na maadili, basi anasimikwa rasmi siku hii ya leo ili aweze kuyasimamia hayo, akisaidiwa na ninyi waamini na watawa wanaokuwepo ndani ya parokia husika. Basi sasa nimwalike paroko aliyeteuliwa rasmi katika parokia hii aje aweze kutoa kiapo chake juu ya uaminifu wa kuyashikilia na kuyasimamia haya ambayo imeeleza imani na maadili ya kanisa.
Mimi Padre Leopold Mlimbo nikipokea ofisi ya uparoko katika parokia ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi iliyoko Mlafu, ninaahidi kutunza daima ushirika na Kanisa Katoliki katika maneno na katika namna yangu ya kutenda. Nitatekeleza kwa umakini mkubwa na uaminifu wajibu zangu zinipasazo kwa kanisa la ulimwengu na mahalia, ambamo kadiri ya sheria za kanisa nimeitwa kuhudumu. Nikihudumu ofisi hii ninayokabidhiwa, nitaitunza imani yote, nitaifundisha na kuifafanua kwa uaminifu, nikiyakataa kwa hiyo mafundisho yoyote yaliyo kinyume nayo kwa niaba ya kanisa.
Wanatamka kama madaktari na walimu halali wa imani au wanaweka miongozo kama viongozi wa kanisa, na nitamsaidia askofu kwa uaminifu ili kwamba jukumu la kitume la kutimiza kwa niaba na kwa kibali cha kanisa liweze kufanywa kwa ushirika wa kanisa lenyewe. Hivi Mungu anisaidie hizi Injili takatifu ninazozigusa kwa mkono wangu.
Basi sasa tunahitimisha kwa sala. Wengine tusimame. Yeye na atakiwa amesimama. Utukuzwe Mungu wetu na Baba mchungaji wa wachungaji, kwa ajili ya mapaji makubwa ya upendo wako katika mwanao Kristo aliyomo na anayefanya kazi katika kanisa takatifu. Ulitufanya tuzaliwe upya katika maji na Roho Mtakatifu ili kuunda familia moja tu inayounganishwa katika adhimisho la Ekaristi, kiini na muhimili wa maisha ya Kikristo. Mtazame huyu paroko mpya kwa upendo wa kibaba unayemkabidhi sehemu teule ya kundi lako. Uifanye jumuiya ya wanaparokia ya Mtakatifu Yosef ikue na ijengeke kama hekalu la Roho wako, na itoe ushuhuda hai wa upendo, ili ulimwengu ukuamini wewe na yeye uliyemtuma Bwana wetu Yesu Kristo, anayeishi na kutawala milele na milele. Sasa ndio paroko rasmi, na hivi basi padri umekabidhiwa kundi hili, ulilee, ulitunze, uliongoze ili liweze kufika kule ambako Wote tunataraji tuishie, yaani kufika mbinguni. Basi kama ishara ya kwamba amekabidhiwa, tunampatia funguo za tabernaklo ambayo ndio inaonyesha kwamba parokia ipo. Parokia haiwezi kuwepo kama paroko hayupo. Kwa hivi uwepo wa Ekaristi Takatifu katika parokia basi unaashiria uwepo wa paroko. La kumsimika paroko. Na hivi basi sasa tutafakari kidogo neno la Mungu tukiwa chini ya usimamizi wa paroko wetu, maana sasa waparoko wengine uparoko wetu tunaweka mfukoni. Anayetajwa paroko hapa ni paroko wa parokia hii tu. Basi naomba tukiwa katika nafasi hii ambapo matukio makuu mawili yanatendeka. Tukio la kwanza ni tukio hili la kusimikwa. Kwa nini amesimikwa kwanza? Ili hawa aliyokabidhi basi aweze kukabidhi kwa uongozi wa kanisa uweze kutoa sakramenti ya kipaimara. Tukiwa katika kuyatafakari hayo mawili ambayo ni ya muhimu kwetu, siku hii ya leo ni sikukuu ya kuongoka kwa Mtakatifu Paulo Mtume. Kwa hiyo tunapotafakari hivi, naomba ni waalike tuungane sote katika kutafakari ujumbe huu, tujenge uelewa mkubwa juu ya Mungu wetu na tumtumikie kwa uaminifu. Tujenge uelewa mkubwa kwa Mungu wetu na tumtumikie kwa uaminifu. Ndugu zangu wapendwa, Mtakatifu Paulo akitoka katika familia ya Kifarisayo, akiwa amelelewa na mwalimu maarufu kabisa kwa wakati huo Gamalieli, akiwa ni mtaalamu aliyebobea maandiko matakatifu, aliishikilia imani yake ya Kiyahudi vizuri na kwa uaminifu. Kwa hiyo uelewa wake juu ya imani ya Kiyahudi ulikuwa mkubwa, lakini bahati mbaya hakumwelewa vizuri Kristo ambaye ni Mungu nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Kutokana na kutomwelewa huko Bwana wetu Yesu Kristo, hivi wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo walipoanza kuhubiri, kueneza jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kumfanya Kristo atambulikane, yeye aliona kwamba hao ni maadui wa dini ya Kiyahudi. Alifanya kila jitihada kuungana na makuhani ili kuwakamata na kuwatesa hao Wakristo na kutaka wapotee, watokomee huko. Kwa hivi msukumo wake huo ulitokana na uelewa wa dini yake ya Kiyahudi, ambao dini ya Kiyahudi haikumtambua Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivi tunaona kwamba juhudi zetu, utendaji wetu Utakuwa mzuri pale tunapokuwa tumemwelewa Mungu kwa usahihi. Si swala tu la kushughulika, kuwajibika, ila ni kumwelewa huyu Mungu ambaye tunafundishwa, ambaye ameelezwa na Bwana wetu Yesu Kristo kwa njia ya kuja duniani kukaa pamoja na sisi. Ametwaa mwili wa kibinadamu ili aweze kukaa pamoja na sisi, ili atusaidie kujenga uelewa wa Mungu wa kweli. Tukimfahamu tuweze kumhubiri na kumtangaza na kufuata mafundisho yake kwa uaminifu, ambapo mafundisho hayo ni ya kumjenga mwanadamu awe mwaminifu, awe mwadilifu, ili aweze kukubalika mbele ya Mungu. Ndugu zangu wapendwa, Paulo katika harakati hizo pamoja na juhudi zake hizo za kuilinda dini ya Kiyahudi, Mungu alimwona huyu ni chombo kinaweza kutumika vizuri, kinachoweza kufaa kutangaza habari njema. Kwa hiyo wakati yupo kwenye harakati za kwenda kuwakamata Wakristo, basi Mungu anamdondosha na anampa upofu. Upofu huo tunaweza hata kusema kwamba ni alama ya kukosekana uelewa wa kumjua huyu Mungu wa kweli aliyejifunua kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba baadaye yalitoka kama magamba. Anajenga sasa uelewa, anaelewa sasa mafundisho sasa sahihi. Mungu anajifunua kwake sasa, na hivi anauliza nifanye nini? Namwambia nenda kwa kina Anania, watakueleza cha kufanya. Wakina Anania wanakuwa na mashaka juu ya huyu ambaye anakuja kwao, kwamba huyu alikuwa anawatesa Wakristo. Hawakujua kwamba Mungu amemwondoa upofu wake, ameanza kuona uhalisia wa mambo. Basi baadaye, baada ya kuelimishwa, kufafanuliwa, akajenga uelewa. Ndio maana yeye mwenyewe anasema hivi kwamba ni kama mtoto aliyechelewa kuzaliwa, amechelewa kuelewa, amechelewa kufahamu. Baada ya kufahamu, anaanza kwa uaminifu mkubwa kufanya kazi ya kumtangaza Kristo. Na yeye mwenyewe anasema kabisa, ole wangu nisipohubiri Injili. Ametambua ukweli, ametambua huyu Kristo ni nani, anaanza kumhubiri. Zangu wapendwa, tumfahamu Mungu vizuri, tumwelewe vizuri Kristo, tusimbambikizie mambo ambayo si yale Kristo ambaye aliyafundisha. Lakini tunaona hapa huyu alitoka katika mazingira ya Kiyahudi, lakini kwa Mafarisayo, Farisayo aliyejitenga kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo familia yake kadiri ya dini ya Kiyahudi ilikuwa kweli imejikita katika kumfahamu Mungu kadiri ya mazingira yao, kadiri ya ufahamu wao, kadiri ya ufahamu wa dini ya Kiyahudi. Wazazi hao walimshirikisha Mungu. Wazazi hao walitafuta mtu ambaye anaweza kumfundisha mtoto wao, wakamkabidhi kwa mwalimu maarufu Gamalieli.
Akamuivisha vizuri, akaifahamu dini ya Kiyahudi vizuri. Ufahamu ule wa dini ya Kiyahudi ndio uliomsaidia alipofahamishwa vizuri juu ya huyu Bwana wetu Yesu Kristo. Basi sasa aliunganisha na mafundisho ya Agano la Kale na akaona hakika huyu ndiye tuliyokuwa tunamsubiri, huyu ndiye anayeleta ufunuo halisi. Akamfundisha. Ndugu zangu wazazi, msingi bora wa watoto wetu ni pale wazazi tunapochukua jukumu la kuwalea kwa dhati watoto wetu. Ipo methali ile inasema, kuzaa si kazi, kazi kulea mwana. Hiyo ndiyo kazi. Vijana wetu wanakosa maadili, wanakosa mwelekeo kwa sababu wazazi hatujatimiza wajibu wetu. Wazazi hatujachukua jukumu letu la kuwalea. Unamlea, unamlisha ale vizuri kusudi aweze kuwa na akili. Akiwa na utapiamlo hatakuwa na akili. Sekondari ziko nyingi, wataenda watafeli kwa sababu wana utapiamlo. Na kwa sababu sisi hatujachukua jukumu la kuwalisha chakula vizuri, kuwalea vizuri ili waweze kuwa viongozi bora, viongozi wenye dhamiri, viongozi ambao watakuwa wanapiga vita uovu. Kwa hiyo hawa wanategemea kwenu nyinyi. Paulo alikuwa anaitetea dini ya Kiyahudi kwa sababu alilelewa hivyo. Sisi tukiwalea vizuri, kile kinachotoka kwa watoto hawa kitatoka kile kilicho kizuri, kwa sababu mmewapatia kilicho chema. Mkiwapatia mambo ya ovyo, hali kadhalika hawa watakuwa watu wa ovyo. Ndugu zangu wapendwa, tukiwalea vizuri hawa, tunategemea na wenyewe watakuwa na familia nzuri, watakuwa na familia zinazojua kuwajibika. Ndugu zangu wapendwa, mpo watu wa familia wengine mnaishi ovyo, ugomvi kila wakati, shida kila wakati. Wengine ikishatokea tu ngolo wanajua itakuwa kwa fulani, kwa sababu ni mazoea yako ya kugombana gombana kila wakati. Mpo wazazi wakina baba, wakati fulani hamchukui wajibu wenu wa kibaba. Vijana wenu wa kiume mnawaacha, wanakuwa kama kuku wa kienyeji, wanaenda kujitafutia chakula chochote, watatafuta konokono watampata, watamla, watamtafuta si magwingwi watamla, watatafuta nini. Yaani nyinyi hamwalei watoto wa kiume. Nguvu nyingi daima zimekuwa zikielekeza kwa watoto wa kike, kwa sababu akina mama pengine watimiza wajibu wao wanaojitambua, kwa sababu hata nyinyi akina mama wengine mpo msiojitambua, ambao mnawalea watoto wenu ovyo. Watoto mnawalea hawajui hata kubeba watoto. Yaani ukibeba mtoto miguu inanyoka tu juu, hujawafundisha eh? Kwa hivi wale wanaojitambua nyinyi akina baba, yaani mmeacha, hamkai na vijana wenu, lakini mnategemea waoe wenye tabia njema. Nyinyi hamjawatayarisha watoto wenu wawe na tabia njema. Tunategemea kwamba tuwe na kizazi cha namna gani? Vijana wengine tumekuwa wavivu, hatuwajibiki, tunazurura tu, tunakuwa maarufu wa kuonja pombe. Asubuhi tu saa 1 tayari umeshajua mtaa huu una pombe gani nzuri, badala ya kushughulika kufikiria maendeleo yetu, kufikiria nifanye nini ili niweze kwenda mbele. Hatuna wivu wa kimaendeleo. Hayo ni makasoro. Turekebishe, tusahihishe.
Wapendwa, tumekabidhiwa mchungaji. Mchungaji atuonyeshe njia ili tuweze kufika mbinguni. Kwa hiyo tuijue sauti ya mchungaji wetu, tujifunze sauti ya mchungaji wetu ili tuweze kufuata maagizo yake, ili tuweze kufuata miongozo. Tusiposhikamana na mchungaji wetu hatutaweza kufanikiwa. Tukishikamana tukiwa kitu kimoja, hakika hata mambo yakiwa magumu yatakuwa mepesi. Kila mmoja wetu ajitahidi kujitoa, useme na mimi nimefanya parokia hii iweze kwenda mbele. Tunaambiwa katika amri ya kanisa, saidia kanisa lako kwa sadaka, kwa zaka, na ni amri, wala sio hiari, ni amri. Kila mmoja wetu lazima ajitoe, tuone kanisa hili ni la kwetu. Kila mmoja aseme kanisa hili ni langu. Kama vile watoto hata mkiwa 7 6, kila mmoja anasema mama yangu au baba yangu. Kwa hiyo wewe useme hili ni kanisa langu. Unaosema kanisa langu, unajiuliza nimesaidia namna gani kanisa hili liweze kukua, liweze kustawi. Kwa hiyo tushirikiane, tuwe pamoja. Uwepo wa paroko ni uwepo wa askofu. Uwepo wa askofu ni uwepo wa Baba Mtakatifu. Ndiyo kanisa linavyokwenda. Kanisa letu ni moja, takatifu, Katoliki. Kwa hiyo lazima tulinde hayo, tuyasimamie hayo. Ndugu zangu wapendwa, tumesikia somo la Injili. Bwana wetu Yesu Kristo anawatuma, nendeni ulimwenguni kote mkawafanye kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Aaminiye na kubatizwa ataokoka. Tunaona maneno hayo ni sehemu ya kuweka sakramenti ya ubatizo. Sakramenti ya ubatizo imewekwa katika hatua tatu. Hatua ya kwanza ni pale alipobatizwa. Tubatize kwa kutumia maji. Hatua ya pili ni pale aliposema mbatize katika Utatu Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hatua ya tatu ni matokeo ya ubatizo. Pale alipomwambia Nikodemo, mtu asipozaliwa mara ya pili hataweza kurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo sakramenti ya ubatizo inawekwa kwa hatua hizo tatu. Sasa mtu anakamilishwa katika Ukristo kwa sakramenti tatu: sakramenti ya ubatizo, sakramenti ya Ekaristi Takatifu na sakramenti ya kipaimara. Hawa sasa wanakamilika katika kumjua Kristo au katika kuungana na Kristo kwa njia ya sakramenti ya ubatizo, kwa njia ya sakramenti ya Ekaristi Takatifu na kwa njia ya sakramenti ya kipaimara. Kwa hiyo hawa sasa leo wanampokea Roho Mtakatifu, Roho atakayewapa nguvu, atakayewapa ujasiri. Mnajua mapaji ya Roho Mtakatifu?
Kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la tatu,
Elimu, ibada na uchaji wa Mungu.
La tatu, la tatu, la tatu, la tano,
Shauri, shauri, ibada, ibada, elimu, elimu, hekima, hekima, akili, akili.
la tano, la tano, la tano, ya kwanza, ya kwanza, la pili, la pili. Bado hamjaiva. Nyi wenyewe pengine hata nyinyi wenyewe wazazi wenyewe. Na nyinyi la kwanza. Pengine hamjui. Kwa hivi basi hawa na mpokea Roho Mtakatifu mwenye mapaji hayo saba. Kwa hivi hawa lazima tuendelee kuwalea, lazima tuwaimarishe ili wamfahamu huyu Roho Mtakatifu, wamuelewe kwa usahihi na wampe nafasi afanye kazi kwa usahihi, wasimpotoshe. Ndugu zangu wapendwa, tumeona Mtume Paulo baada ya kuongoka alianzisha makanisa, alianzisha jumuiya mbalimbali ili kumfanya huyu Kristo aweze kufahamu. Kila mahali alipoanzisha aliweka viongozi. Na barua hizi ambazo ameziandika zilikuwa sehemu nyingine ni kutatua matatizo yaliyokuwepo kule. Basi ndugu zangu, anapokuwa amesimikwa paroko na hawa wameingia katika kanisa katika nafasi ya kumpokea Roho Mtakatifu, basi wanakuwa askari walinzi wa imani. Basi tusaidiane na sisi tuimarishe imani yetu, tuijenge imani yetu, ili basi waweze kutufata, kutuiga, lakini wao wenyewe wakijenga hali ile ya kujifunza juu ya imani yao, kujenga mazoea ya kusoma soma, ya kuuliza, kudadisi juu ya mafundisho yetu ya Kanisa Katoliki. Tuna utajiri mwingi, lakini pengine utajiri huo hatujaweza kuuchota na kuweza kufanya uwe sehemu ya maisha yetu. Basi tuwaombee vijana wetu ili waweze kuwa imara, waweze kuongezeka katika kanisa. Isiwe kwamba leo mnapata kipaimara hamtaonekana tena kanisani. Maana yake leo inakuwa kama ni mwanzo, mmechochewa muweze kuwa wafuasi waaminifu, wakereketwa wa imani yenu, ambao mnajisikia vibaya msiposhiriki misa au ibada siku ya Jumapili. Kwa hiyo tujitahidi kumpokea huyo Roho Mtakatifu, kumpa nafasi ili aweze kutenda kazi na tuweze kujenga kanisa letu, tuweze kujenga parokia yetu, na hatimaye basi sisi wenyewe mwisho wake tuweze kufika mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, mnamkataa shetani na mambo yake yote na hila zake zote. Mnasadiki kwa Mungu Mwenyezi, Muumba mbingu na dunia. Mnasadiki kwa Yesu Kristo mwanaye wa pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba. Mnasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, mtakayepewa leo kwa namna ya pekee kwa njia ya sakramenti ya kipaimara kama walivyopewa mitume siku ya Pentekoste. Mnasadiki kwa Kanisa Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa wafu na uzima wa milele. Hii ndiyo imani yetu, hii ndiyo imani ya kanisa ambayo tunaona fahari kuiungama katika Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa tuimbe. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi kwa wema wake awatie Roho Mtakatifu wanaye hawa wateule waliozaliwa katika uzima wa milele kwa ubatizo. Naye Roho Mtakatifu atawaimarisha kwa mapaji yake maridhawa. Kwa mpako wake atawafanya wafanane na Kristo mwana wa Mungu. Wa kipaimara mpige magoti na padri tunyoshe mkono wetu. Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndiye uliyewazaa upya watumishi wako hawa kwa maji na Roho Mtakatifu, ukawaokoa katika dhambi. Basi Bwana, uwatie Roho Mtakatifu mfariji, uwape roho wa hekima na akili, roho wa shauri na nguvu, roho wa elimu na ibada, uwajaze roho wa uchaji wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ya Roho Mtakatifu, amani iwe nawe.
Walikusanyika pamoja katika nyumba walipokuwa wamekaa. Inakuwaje tunasikia maneno wanayosema kwa lugha yetu wenyewe? Tunasikia mambo hayo ya Mungu wanayosema kwa lugha yetu wenyewe. Wale wa Galilaya na wale wa makabila na kutoka nchi mbalimbali. Ina maana gani? Inashangaza jambo hilo.
Sasa ni wakati wa kupeleka maombi yetu kwa Mungu. Tutaomba makatekisa waliojiandaa kwa ajili ya kusoma maombi wasogee hapa mbele. Wengine wote tunasimama kwa ajili ya maombi.
Mungu Baba Mwenyezi, sala hii iwe yetu sote jumla, kama vile imani, matumaini na mapendo huwa yote pamoja, na hayo kutoka kwa Roho wake Mtakatifu.
Tunawaombea Baba Mtakatifu, maaskofu, mapadre na mashemasi, wajaliwe afya njema katika kuliongoza kundi lako, e Bwana.
Za raia na mali zao, e Bwana. Tunakushukuru kwa kutujalia parokia mpya ya Mlafu, na tunawaombea watoto wetu waliopata kipaimara waishi vema sakramenti hiyo, e Bwana. Tunawaombea watumishi wetu waliotumwa kuiongoza parokia hii, wajalie moyo wa uvumilivu, wadumu wakiwapenda na wapendane, wakiwapenda watu wote waliokabidhiwa, e Bwana.
Ee Mungu, uliwapa mitume wako Roho Mtakatifu, ukataka hao mitume na waandamizi wao wawape waamini huyo Roho. Usikilize kwa wema sala yetu, utujalie kile ulichotenda wakati Injili inaanza kuhubiriwa kienee sasa pia mioyoni mwa waamini. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ile sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, tunapoadhimisha mafumbo haya matakatifu, tunakuomba Roho wako atuangaze kwa ile nuru ya imani ambayo ilimwangaza daima Mtakatifu Paulo mtume kwa njia ya kutangaza utukufu wake, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa maana ulipenda kuwaweka mitume wawe misingi ya kanisa lako, ili lidumu daima kwa ishara ya utukufu wako duniani na kuwapatia watu wote ushuhuda wa mambo ya mbinguni. Kwa sababu hiyo, sasa na hata milele, sisi pamoja na majeshi yote ya malaika tunakuimbia kwa uchaji, tukipaza sauti na kusema:
Takatifu Bwana Mungu, Bwana Mungu wa majeshi, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Takatifu, takatifu Bwana Mungu, Bwana Mungu wa majeshi, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi.
Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako, zimejaa utukufu wako.
Ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na kushukuru, aliubariki, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake yule Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Yosefu na Mtakatifu Paulo na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha kanisa katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Tarcisius Ngalalekumtwa, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote wanaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako wana wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wake, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake
Na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
na thoboto kusema, Baba. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waacheni, amani yangu nawapa. Usitazame dhambi zetu, lakini imani ya kanisa lako. Pende kulijalia amani na moja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Mwili wa Kristo tulinde tupate uzima wa milele.
Washe ule moto wa mapendo ndani yetu, moto uliowaka ndani ya Mtakatifu Paulo mtume na kumpa ari ya kuyashughulikia makanisa yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi kuna kitu ambacho niliwapa hawa vijana wetu kipaimara. Nikaona kwamba kuna wasimamizi wanawasimamia watu wengi, wengine wanne, tatu. Sasa sielewi kama sasa si kwa ajili ya hawa, kwa ajili ya sisi tuliowasimamia. Hivi watu tunakutana nao wale tuliowasimamia, pengine umewasimamia ndoa, umewasimamia kibatizo, umewasimamia kipaimara, huwa tuna mpango wa kukutana nao kuangalia maendeleo ya Ukristo wetu yanaendeleaje, au mnasimama alafu kwa heri mnaenda? Naomba nisisitize, wasimamizi, chukueni jukumu hilo la msiwasimamie tu, wafuatilie. Asante. Jaribu kueleza, pengine mnaweza kuona pengine tumewakatisha katisha kiutaratibu. Sasa hivi kiliturujia hatutakiwi kuwa na matangazo kabla ya baraka. Ndio maana utaona hata matukio makubwa makubwa tunawapa baraka, ndipo hapo mnaweza kuendelea na matangazo. Sasa tulifikiri kwamba tunatambulishana kifupi tu basi, mengine hayafanyiki. Kwa hiyo ndio utaratibu unatakiwa kufanyika. Kama bado haijapatikana baraka, basi ni kifupi sana. Hata matangazo mengine tunaambiwa kwamba yasizidi dakika za mahubiri, yaani lazima yawe pungufu ya hapo, dakika 5 imetosha, au vinginevyo mpewe baraka alafu ndio mnaendelea na matangazo. Ndio utaratibu na maelekezo ya liturujia. Tupige magoti tupate baraka. Bwana awe nanyi. Mungu aliyewajalia ninyi kusimama imara juu ya misingi ya mitume, awe radhi kuwabariki kwa maombezi na mastahili matukufu ya mitume ya Mtume Paulo na mitume wengine. Yeye aliyewajalia ninyi mafundisho ya mfano wa Mtume Paulo, awafanye mashahidi wa ukweli kwa watu wote chini ya ulinzi wake. Kwa maombezi ya mitume mjaliwe kuufikia urithi wa makao ya milele, ninyi mliothibitika katika imani kwa njia ya mafundisho yangu. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana, iwashukie na kukaa nanyi daima.